Vipimo tunaenda banda la Ludewa, wilaya ya Ludewa.
Kwa kutumia makaa ya mawe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni banda kutoka wilaya ya Ludewa. Tunaonyesha kwamba Ludewa au mkoa wa Njombe tayari Liganga imeanza kuleta matunda kama ifuatavyo. Chini ya kampuni ya Kisanga Blacksmith and Renewable Technology, tunatumia haya ni mawe chuma cha Liganga. Haya mawe yanakuwa processed kama unavyoweza kuona pale kwenye ile. Wakati wa maonesho wilayani Ludewa, Mr. Kisangani Group waliweza kutoa changamoto yao kuonesha changamoto inayowapata katika kuyeyusha chuma ili waweze kupata zana mbalimbali. Serikali, mkuu wa wilaya Ludewa na mkurugenzi na timu yake ya wataalamu waliomba ridhaa kwako mkuu wa mkoa, ukawa na waziri mwenye dhamana akatoa ruksa ya kuwapa kuwawezesha mawe, makaa ya mawe ndio haya hapa. Kwa kutumia makaa ya mawe wanachanganya haya makaa ya mawe na haya hii chuma pamoja na hii ni chokaa ambayo inasaidia kuyeyusha chuma. Hivyo unapata hatua ya awali unapata chuma kama hivi, kama ambavyo process inaonyesha pale. Kutokana na hiyo wanatengeneza blocks ambazo wanatengeneza nyundo, wanatengeneza mashoka na mundu hizi hapa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha maparachichi na kadhalika kule wilayani Ludewa. Lakini pia Mr. Kisangani ana teknolojia ambayo imeshinda mwaka 2008 kule Uingereza katika shindano la dunia kama ilivyoandikwa mwaka 2008 nchini Uingereza, Tanzania ilishinda tuzo ya dunia ya Arsenal Award kupitia jiko lililobuniwa na Mtanzania Ruben Mtitu, huyu hapa ambaye anaonekana pichani pale, alipata tuzo ambayo ni hii hapa ya mazingira. Jiko hilo anza kuonesha kwa kawaida linatumia vumbi ya mbao na miti ili kutunza mazingira badala ya wananchi kutumia. Naomba Kisangani onyeshe hiyo sasa. Karibu uonyeshe, ueleze mwenyewe. Geuza hiyo. Tukishageuza hivi tunafungua hapa. Tukishafungua hapa, hii imekuwa hivi, tunajaza vumbi ya mbao ambalo linapatikana bure. Njombe ni tajiri wa mbao. Huko kwenye chainsaw wanakopasua mbao vumbi unazoa bure, huko wanako process mbao wanazoa bure. Tunakuja tunashindilia hapa, vumbi liko hapa. Tukishashindilia tunafunika. Tukishafunika hivi tunaligeuza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii inasaidia sana kuondoa kufanya mazingira kuwa endelevu, watu kutoka na kuni. Ukishafanya hivi inatokea structure kama hii hapa. Ukishafanya hivyo ndio unachukua jiko lako unapachika hapa. Hapa unafungua kuruhusu oxygen kuingia. Ukisharuhusu oxygen kuingia, mama asubuhi inafanya kazi masaa 24. Mama asubuhi anapikia watoto chai, akishamaliza anafunika, inaendelea, anaendelea kuosha vyombo. Baada ya hapo saa 4 mzee akishaamka anafungua tena, anapikia chai mzee anaenda kwenye ujasiriamali. Baada ya hapo anafunika tena, akishafunika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasubiri chakula cha mchana. Anafanya hivyo, baadaye anamaliza chakula cha mchana na cha jioni, anafunua na kufunika. Jioni akimaliza, usiku anafunga, asubuhi tena anaendelea, anafungua na kufunika, ile chuma bado haijaisha. Baada ya hapo sasa anakuwa amemaliza masaa 24, atabadilisha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, angalia gunia la mkaa 20,000. Sasa kila mtu angetumia hili jiko, hakuna mtu ambaye angeweza kukata kuni wala mkaa. Kwa hiyo agizo lako la kutunza mazingira litakuwa endelevu.
Kwa hili jiko hili limetengenezwa
Limetengenezwa Mkiu, wilayani Ludewa, mkoa wa Njombe, hapa hapa karibu na Uplex FM ndio kiwanda kilipo. Kwa process hii unaweza ukapata hapo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu Mheshimiwa Kisangani amejiongeza zaidi. Kule Dodoma amewauzia vijana wanatumia kutengenezea chips, ametengeneza kubwa zaidi, anaweka pumba madebe matatu, anatengeneza chips wiki nzima kwa kufunga na kufungua, ana zero gharama za ununuaji wa mkaa. Hiyo ndio process.
Material ya kutengeneza hii ni nini? Material ya kutengeneza hii
Ni chuma kama ambavyo unaona hivi hapa.
unapata wapi?
chuma kinapatikana
Hii chuma anatengeneza mwenyewe, isipokuwa hii ni chuma cha Liganga kizito kama ambavyo ameyeyusha pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja anajibu hoja ya wanaludewa na wananchi wa Tanzania kwamba Ludewa Liganga na Mchuchuma haijaanza. Kupitia onyesho hili tunaomba kuthibitisha kwamba chuma cha Liganga na Mchuchuma limeshaanza kuleta matunda, lakini pia serikali imeunga mkono. Huyu ana chuo Ana chuo anafundisha vijana, lakini serikali yako ya mkoa wa Njombe imeanzisha chuo cha VETA kule Shauri Moyo ili kuendana na huyu. Lakini pia serikali imeanzisha miundombinu wezeshi ya kufanya wawekezaji waweze kutengeneza viwanda ili kuendeleza hii. Kwa maonyesho haya tunaamini kwamba kupitia haya serikali inaweza kusaidia kuona namna gani msaidie kuwezesha kuboresha hivi. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Asante. Kwa jina naitwa Robert Kitu, natokea kwenye kikundi kinachoitwa Kisangani Smith Group. Niko Ludewa lakini pia niko Njombe. Nafanya kazi katika wilaya mbili, na kwenye shughuli yangu hii ya fundi, mimi kwa asili yangu ni fundi wa uhunzi. Natengeneza zana mbalimbali na nimezaliwa kutoka kwenye kizazi cha wahunzi. Kwa hiyo kazi unayoiona hapa ambayo naionyesha kwenye haya maonyesho ni kazi ambayo naiendeleza kutoka kwenye babu zangu na kaka yangu aliyenifundisha, na mimi sasa naiendeleza zaidi kutoka kwenye uhunzi na kwenda kwenye uyeyushaji wa madini ya chuma. Mbele yangu unaona kuna vitu mbalimbali ambavyo nimeviweka. Mfano, tunaona hapa kuna mkaa, lakini pia kuna madini mengine ambayo yanaitwa chokaa. Lakini pembeni tena kuna mawe ambayo ni mawe ya chuma. Haya mawe unapoyayeyusha huwa lazima utumie madini ya chokaa na pia na makaa ya mawe. Madini ya chokaa yanafanya kazi kubwa ya kuchochea joto ili madini ya mawe yaweze kuyeyuka kirahisi. Kwa hiyo nikishayeyusha, unaona nimechukua baadhi ya chuma nimeshika mikononi. Hiki ni chuma ambacho kimeyeyushwa kupitia kwenye madini haya ya mawe ambayo ni ya chuma. Na baada ya kutoa kuyeyusha kichuma, nilifanikiwa kutengeneza hii nyundo unayoiona mbele. Na kwa sababu leo hii nina bidhaa chache kutokana na muda ambao nilialikwa, sikuweza kujiandaa. Kwa hiyo leo nimeleta sambu mojawapo ya mafanikio ya uyeyushaji wa haya madini ya chuma ni hii nyundo ambayo nimeishika mbele yenu, ambayo imetokana na madini ya chuma ambayo imefanikiwa kuyeyusha. Lakini hata hivyo bado ninayo changamoto kubwa kwenye mradi wangu wa uyeyushaji wa chuma, lakini sijakata tamaa, nasubiri nipate nguvu niweze kuboresha vizuri zaidi mradi wangu ili niweze kufanya kazi ya kuwaajiri vijana wengi. Hizi tuzo kwanza nimepewa tuzo mbalimbali, labda tuzo mojawapo hii niliyoshika ni tuzo ya alama ya mtu, maanake naashiria kwamba mimi nilishinda tuzo ya utunzaji wa mazingira kidunia. Tuzo hii nilienda kuchukulia Uingereza kwenye shirika moja inaitwa Ashden Award. Nilitengeneza jiko ambalo linapunguza matumizi ya au uharibifu wa mazingira na kupelekea mimi kupata tuzo. Tuzo hii ya pili niliipata Kenya katika harakati za kupambana na umaskini, hasa kuwafundisha vijana waweze kujiajiri. Ukiona kwenye bango langu huku mbele, utaona pale nimefundisha vijana jumla ya 400 toka nianze kufundisha vijana. Kwa hiyo tuzo hii nilitunukiwa baada ya mafanikio ya vijana wengi kupata mafunzo na kujiajiri kwenye kazi ya nguvu. Lakini tuzo hii ya pili ni katika ubunifu vile vile kwa vitu mbalimbali vya kimazingira, kuwepo kupanda miti na shughuli mbalimbali, hata kutengeneza vifaa mbalimbali vinavyohusu utunzaji mazingira, ili wakitumia majiko haya ambayo kwa wakati mwingine kwamba yanapunguza gharama ya kipato ambacho wakati fulani ungeweza kununua mkaa, kumbe material kama hii inaenda kuokota bure, unaweza kupikia na siku zikaenda. Kwa hiyo yana faida kwa mnunuzi anayenunua na anayeyatumia, kwa jumla yana faida kubwa sana. Hii inapambana zaidi na vijana maskini sana ambao hawana uwezo. Kwa ujumla hilo ndio eneo langu ambalo nimelichukua. Vijana hawa hawana uwezo wala kujilipia. Kwa hiyo nawachukua bure, nawafundisha bure, na baada ya mafunzo yamekamilika basi aende akajitegemee.
Lakini hata wanafunzi wale ambao nawafundisha na wenyewe vile vile nimewaelekeza kwamba unapomwona kijana ambaye hajiwezi, mshirikishe kwenye kazi zako, naye mfundishe bure, usimtoze ada. Kwa hiyo hiyo ndivyo ndio sera yangu naiendeza katika kupambana. Kwanza inaniunga mkono. Inaniunga mkono kwa hili ninalofanya. Ndio maana unaniona leo niko kwenye maonyesho haya. Ni pamoja na jitihada ambazo nazifanya, serikali inaniona, imenipa fursa ya kushiriki kwenye maonyesho. Mimi kwangu nashukuru kunishirikisha hata kwenye maonyesho, kwa sababu hata mwenyewe pia kwenye maonyesho najifunza, ujuzi wangu unazidi kukua zaidi.
Kwa jina naitwa Frank Mtweve.
Sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Frank Mtweve, ni mwanakikundi wa Kisangani Smith Group. Mimi ni kijana wake, nimeanza kujifunza toka mwaka 2012. Niko naye na nanufaika na mafunzo nayotupa mzee Kisangani. Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza na kulima parachichi, nimejifunza kulima parachichi, nimejifunza kutengeneza fyekeo, mashoka, majembe, nimejifunza kutengeneza pampu za visima, nimejifunza kuchimba visima, nimejifunza vitu vingi sana kwa kupitia mzee Kisangani.
Chukua video.
Nimenufaika na nina familia, naiendesha familia yangu vizuri na sitetereki na kitu chochote. Na washauri vijana wenzangu ambao hawana kazi, pia sisi ni group ambalo tuna mafunzo ya mzee Kisangani, na wakaribisha sana vijana ambao hawana kazi waje wajifunze ili maisha yaendelee.
Mafunzo haya mpaka yanakamilika na mnakuwa na ujuzi ni takribani ya miaka mingapi?
Inategemeana na kichwa chako, ila mzee kama mzee ni miaka 3, ila inaweza kuwa ni chini ya miaka.